Hapo awali ambao nilikusomea kwamba utafakari kubakwa kwa mtoto kwa mara 10 kwa mwanamume na mwanamume wa umri sawa na babake, kisha baadaye mshukiwa huyo kukamatwa na kuachiliwa katika mazingira tatanishi. Hayo ndiyo masaibu ya mtoto mmoja wa darasa la sita mwenye umri wa miaka 12 katika sehemu ya Soweto, mtaa wa Kayole hapa Nairobi, ambaye ni miongoni mwa watoto wawili waliopitia ukatili huo na kufikia sasa hawajapata haki.
Siku ya Ijumaa ilikuwa mchana mwingine wa kawaida katika maisha ya Mary Ann ambalo sio jina lake halisi. Mwanafunzi wa darasa la sita alikuwa anarejea nyumbani kutoka shuleni na alikuwa akicheza huku asijue muda mchache ujao maisha yake yatachukua mkondo tofauti baada ya mwanamume wa umri sawa na wa babake kumvizia na kumbaka.
Baba akaniita, nikaenda, akaniambia niende fostepa, akaniambia niingie ndani ya gari, akanipa simu yake nicheze nayo game, akatoa nguo zake, alafu akatoa nguo zangu, alafu akaanza kufanya tabia mbaya.
Mary Ann anasema tukio hilo liliendelea kwa siku kadhaa, mshukiwa akiwa mtu anayefahamika kwake vizuri, na baada ya siku kadhaa alipata nguvu ya kuripoti unyama huo kwa mwalimu wake.
Niliambia ticha, sasa akaenda akaita chief.
Hata hivyo, licha ya jambo hilo kuripotiwa na mshukiwa kukamatwa, familia inadai kuwa katika chini ya wiki mtuhumiwa alikuwa huru.
Ambaye alikuwa amerape mtoto alikuwa ameshikwa baadaye na akapelekwa police station ya Soweto.
Haikumaliza wiki moja na tukapata habari ameachiliwa.
Mary Ann hayuko peke yake. Charity, ambalo si jina lake halisi, ni mama wa msichana wa miaka 17 ambaye pia alibakwa. Kesi yake iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Soweto na baadaye ushahidi kusambaratika mahakamani.
Hiyo kesi haikuendelea. Askari mwenye alikuwa na hiyo kesi aliniambia amepeleka kotini na ikakansoliwa.
Kulingana na Daniel Odongo, mwanzilishi wa Gada Child, shirika linalolenga watoto mtaani Kayole, anawanyoshia kidole cha lawama polisi kwa utepetevu wao katika kushughulikia kesi hizi.
This is not the first case we are complaining about Soweto Police Station, and I think the OCS is aware about this. We have been complaining kwamba the gender desk Soweto has a problem.
Hali hiyo inawalazimu wazazi kuanza kuandamana na watoto wao hadi shuleni.
Kulingana na venye aliona hakuna kitu alifanyiwa ama hakuna kitu iliendelea, anaweza tena fanya kitu kama hiyo.
Juhudi zetu za kupata maoni kutoka kwa mamlaka za mitaa hazikuzaa matunda. Kwa sasa Mary Ann anajiunga na orodha ya visa ambavyo havijatatuliwa.